Tunaambia familia 54 katika vijiji vya Matogoro, Ndibwa, Mkangaula na Msanga wilayani Masasi mkoani Mtwara ambazo zimekuwa zikiishi kwa majirani tangu Disemba 13 mwaka jana baada ya nyumba zao kubomolewa na mvua kubwa iliyoambatana na upepo, wameiomba serikali na jamii kwa ujumla kuwasaidia mahema na mabati yatakayowezesha kuepuka athari za mvua zinazoendelea kunyesha.
Wakizungumza na Channel 10, wahanga hao wamesema pamoja na kupokea misaada mingine kama magodoro na ndoo za maji, lakini kero kubwa ni mahala pa kukaa, ambapo tangu nyumba zao zibomoke wamekuwa wakiishi kwa majirani.
Maafa ambayo yametupata, msaada mkubwa ambao tunaomba sisi tupate mabati ili tuweze kuhifadhia nyumba zetu, yaani sehemu ya kulala hatuna.
Kuanzia siku hiyo mpaka leo hivi sina sehemu ya kujihifadhi, na kujihifadhi tu majumba ya wenzetu. Na natakiwa tusaidiwe, hata chakula hatuna, tunaishi kwa mazingira magumu kama hivi.
Na tulikuwa tunaomba serikali kama inatufikiria, yani wafanye chini juu, watuletee angalau mahema ama mabati penye uwezekano, ili tupate kuishi katika mazingira mazuri.
Patwa na maafa kubomokewa nyumba na paa za bati zimetolewa. Kwa hiyo nachoomba serikali tusaidie misaada kama bati, mahema, si chakula.
Pamoja na kupewa msaada wa chakula kutoka kamati ya maafa ya wilaya, pia wamepokea msaada wa magodoro kutoka chama cha Msalaba Mwekundu mkoa wa Mtwara, ambapo wamepewa magodoro na ndoo za maji zenye jumla ya zaidi ya shilingi milioni 5, na kwamba katibu wa maafa wa wilaya ya Masasi ambaye ni mkurugenzi wa wilaya hiyo Beatrice Dominic amewaomba wasamaria wema kuendelea kuwasaidia wahanga hao wakati serikali inafanya jitihada za kuwatafutia mahali pa kuishi.
Kufuatia maafa waliopata ndugu zetu wa vijiji vya Matogoro, Mkangaula na Msanga, Red Cross mkoa wa Mtwara imetoa vitu vifuatavyo. Moja, tuna magodoro. Mbili, tuna ndoo.
Nachoweza kusema tu ni kwamba kila unapotoa Mwenyezi Mungu anajua jinsi ya kukurudishia. Inawezekana kwenye familia yako ulipompokea mwathirika mmoja, hata watoto wako walikosa pa kulala, godoro au mkeka, lakini leo yule ambaye ameathirika anapata godoro. Kwa hiyo watoto wako watarudi kwenye hali ya kawaida. Hii ni fundisho na tuendelee kusaidiana.
Adam Malima, Channel 10, Mtwara.